Inaitwa Mwanamke Pesa kutoka kwa Bex Music, na tuko naye ndani ya mjengo hapa tuweze kubonga naye mawili matatu tuone inakuwaje. Mwezi wa March wanasema ni mwezi wa wanawake kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya siku yao ya wanawake, lakini simaanishi kwamba basi watu waliozaliwa siku mwezi huo ni wanawake.
Ni wanawake.
Kwa sababu mimi mwenyewe nimezaliwa mwezi Machi vile vile.
Uwezo kuchimaji.
Sasa mwanamke wewe, mwanamke sasa.
Wewe mwanamke inakuwa ni noma.
Ni noma mzee wangu. Bana, karibu sana Bex.
Bwana poa sana, asante. Kitambo.
Kama kawa.
Kama kawa baba.
Uko vizuri?
Kama kawa kabisa.
Umekuja na project hii ya Mwanamke Pesa.
Mhm.
Okay. Nasikia unajimama lina pesa ndo maana ukaamua kumsifia, si ndio?
Hapana, hapana, tunaangalia tu the way mama anavyopambana na tuna appreciate, sio? Yeah.
Sio kwamba mumwimbia mama.
Hapana, tunajua yani kwamba mama wanapambana, wanapigana. Na unajua ganga na wamama wana hela kweli kweli siku hizi wanaendesha magari makali, tunakutana nao tunasema vipi?
Oh yeah.
Kwa hiyo tunawapa heshima zao, sio?
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, tutazungumza hilo kwa undani na mziki wako kwa ujumla. Robertinho.
Oh yeah.
Bex ni kitambo sana kwenye game. Yes.
Mmoja wa wasanii ambao
Bado nguvu haijapungua. Kuonyesha kwamba ninaendelea kukaza, nitakaza mpaka pale wote watanielewa.
Ganga nao najua kwamba japokuwa ni kitambo tunakaza, lakini tunafanya kazi kwa misimu, unajua. Kwa mimi naweza nikakaa hata mwaka mzima nisifanye nyimbo. Mwenyewe Ganga unajua, eh? Naweza nikakata mwaka mzima nisitoe wimbo. Na inatokea kwa sababu ya situation tofauti tofauti ambazo zinakuwa zina ni gharimu mwenyewe kama msanii. Kwa hiyo hiyo pekee ndio nafanyaga nimekaa kitambo lakini kirudi moto ni mkali. Sijai kuachia project ikawa kinyonge. Nikiachia project waga naondoka. Yaani sababu ni ile tu kwamba uga na kaa hata mwaka mzima, mwaka na nusu sijatoa kazi, na kuna uga na sababu pia. Yeah.
Sababu zipi zinazosababisha hivyo?
Mimi nadhani mara ya kwanza sababu ilionifanya vile ni management. Management kuja kuterminate mkataba, ikawa imeondoka na platform zangu zote, social media karibu zote. Kwa hiyo nikawa nimeanza mwanzo. Kwa hiyo kipindi chote nilikatoka 2022, yani toka 2021, 22 ulipita mpaka 2023 sikutoa kazi yoyote. 2023 mwezi wa 9 nikaja nikapata management nyingine, unakumbuka? Wakati alikuwa mengi mjini, sio? Nikaja nikatoa project moja inaitwa Juu. Unaikumbuka project ilikuwa mwaka 2023 mwezi wa 9. Kwa hiyo Juu tumeondoka nayo mwezi wa 12, mimi nikaterminate tena mkataba kwa mabosi. Ilikuwa mwezi wa 12 2023. Kwa tuanze 2024 nikawa nimekaa tena mpaka mwezi wa 9 2024 nikaja nikatoa Mungu Baba. Na Mungu Baba unaikumbuka najua. Kwa hiyo baada ya Mungu Baba nimekaa miezi 5 ndio nimekuja kutoa Mwanamke Pesa. Kwa hiyo project zangu zinachukua muda mrefu sana kwa sababu ya situation ninakutana nayo kama msanii.
Wewe ni mkorofi kwa sababu mikataba unakuwa unaongea hapo kama unajisifu kwamba nikaterminate mkataba ya kwanza hiyo, nikaterminate tena mkataba ya pili hiyo, na hapa sasa hivi una mkataba, si ndio?
No, mimi sio mkorofi Gangana. Wewe ndugu yangu Gangana brother wangu unanifahamu kama msanii.
Kwa nini una terminate mikataba
Unajua hii kazi yetu ya sanaa au music inahitaji uvumilivu sana. Na no, uvumilivu katika pande zote mbili.
na wewe hauna uvumilivu?
Inahitaji kwa management wawe wavumilivu na kwa msanii pia wawe wavumilivu. So mara zote mimi nilikuwa nikisaini mkataba na management zangu ni kama walikuwa wanahitaji kupata mafanikio kwa muda mfupi. Sasa Gangana, kwa mfano umetoa ngoma moja, unahitaji upate mafanikio kwa wakati huo huo, inakuwa sio kweli. Kwa mambo yanakuwa mengi pale katikati. Sasa mimi pia huwa sipendi kumuona mtu kama na mdisappoint kwenye malengo yake. Kwa hiyo namuomba mwenyewe tuvunje mkataba ili uone uchukue msanii mwingine uone pia kama unaweza kupata mafanikio kwa wakati huo ambao unataka wewe. Kwa hiyo mara nyingi waga hivyo, huwa sipendi malumbano kati yangu mimi na mabosi.
Kwa nini msiongee mapema kabla hamjaanza kusainishana mkataba?
Mabosi wengi wanapokuja wanataka msanii, kwanza wanatazama msanii kafika wapi. Na mara nyingi wakishaona msanii labda, kwa sababu mabosi wengi wananikuta ndani mna mangoma kama Avocado, mangoma yameondoka unajua. Kwa hiyo wanaona msanii atakuwa ni biashara tayari. Lakini wakumbuke wanapokuja wao wanakuja na mpango wao mpya, sio ule ambao umenikuta nao nilikuwa na management iliyopita. Kwa ule mpango unapokuwa mpya wao wanashindwa kuweka mipango yao sawa ili kazi iende vizuri. Kwa hiyo wanajikuta kwamba mipango yetu imegoma, wanaanza kutupia lawama msanii. Na wasanii wengi sana, sio mimi peke yangu tu. Sema mimi ndo mtu ambaye huaga, yani kuweka wazi ni paka nikwambie kama hivi, lakini sisemagi. Mwenye Ganga wanaambia mbona kimya Bex? Nakwambia tu bro kuna moja mbili, wewe unajua Ganga. Yeah.
Sawa, mimi naweza nikajua lakini msikilizaji asijue.
Yeah, na of course mambo ya mikataba haijawahi kugharimu hata siku moja mpaka sasa hivi.
Wenzetu Roma.
Unajua ndio kama nilivyokuambia, sometimes management wao wanaona kabisa hii mbona nimekuwa hivi. Na mimi ninapovunja mkataba sivunji tu mwenyewe. Na tunakubaliana. Kwa mfano kama management yangu ya pili nilivyokuwa nimevunja mkataba, yani ilikuwa almanusura ni yani tupelekane kwenye vyombo vya sheria na nini, kwa sababu BASATA pia nikaongea nao na nini, lakini sasa mimi nikachukulia tu anyway haya mambo bana yasije kuwa makubwa vile, mimi nipo, talent haiwezi kufa kwa sababu ya watu wamejitoa, umeona?
Oh yeah.
Nikaachana nao. Na management ya kwanza pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Yaani alimanusura mimi niwapeleke pia kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu mimi kila ninavyotengeneza mkataba sifanyi tu mwenyewe, huwa niko na sheria wangu, lakini lazima niende BASATA kwanza kupeleka malalamiko.
Lakini haijawahi kukuletea shida kuto kuingia kwenye mkataba mwingine na watu wengine, kwa sababu inaonekana rekodi yako sio nzuri kwenye mikataba?
Haijawahi kuniletea shida, kwa sababu pia hata napotaka kufanya kazi na management nyingine huwa wananiona kama ni msanii huru. Yeah, na mimi pia sasa hivi sitaki tu kusaini popote.
Na haijawahi kwenda kusaini mkataba mtu akwambia kuna vile vitu ambavyo vilivyokuwa vinafanyika nyuma havijawahi kukuathiri. Ujue tunapozungumzia mikataba ni issue ambayo ni very sensitive sana, na kama kwenye background yako kwenye mikataba inakuwa inaleta shida, means hata kwenye kusaini new contract na mtu mwingine lazima atakuwa anaogopa kuwekeza hela yake kwako wewe.
Sasa huwa iko hivi, kwa mfano kama mimi nimeterminate mkataba na wewe, wewe unaniambia bana tumevunja mkataba BEX, sawa, maybe wewe umevunja au mimi nimevunja, lakini kwa sababu mambo yetu pia yamekuwa hayaendi sawa, kinachofanyika, kwa hiyo wao wanachukua zile kazi ambazo mimi nimezifanya, na mimi siwezi kuwa mkorofi kabisa.
Oh yeah.
Mimi hata management yangu ya kwanza, kazi zangu zote Ganga na Avocado, Kitimtim na Nakaya, zote zipo kwenye platform zangu, zipo kwa mabosi. Mimi si kwamba mimi ninavyozidi kukua na wao wanazidi zile kazi zangu zinazidi kupata namba, kama ni pesa wanazidi kuingiza wao. Na ya pili pia ni hivyo hivyo. Na mimi sijai kuwa mkorofi katika hilo, kwa sababu najua kwamba hiyo ni sheria yao pia, kwa sababu nimeamua kuvunja mkataba. Na ninapovunja mkataba huwa najua kabisa kwamba wanaweza wakaja wakabeba digital zangu nini na nini, na mimi niko tayari, kwa sababu naona kabisa kuliko kufanya mambo makubwa najibushaga mapema sana, na haijai kuniathiri. Athari ndio tu wanachukua ngoma zangu wanaziweka kwao, lakini mimi kwenye show naziperform fresh.
Sasa kipindi ambacho upo kwenye mkataba unakuwa umefanya kazi nyingi sana ambazo zinakuwa zimeenda viral, si ndio? Lakini baadaye baada ya kuterminate wanachukua kila kile kitu chao ambacho kilikuwa ndani ya mkataba, means kwamba kuanzia nyimbo ama kuanzia mali ambazo walizokupa kila kitu, huoni kwamba inakurudisha nyuma kwa namna fulani ama
Na bro, ngoja nikwambie kitu kimoja. Msanii ukishakuwa unajijua wewe ni unafanya kitu kwa ajili gani, huwa unaangalia malengo yako ni yapi, sio? Umetoa nyimbo ya kwanza, umeona imeondoka, kuna vitu ambavyo unataka vifike, na ya pili haijafika, unaona kabla sijatoa ya tano na ya sita hapa tumalize hapa. Kwanza tukae chini, tusipoelewana tumalize. Sasa management nyingi waga zilivyo, zikiwekeza kwa msanii sawa, ngoma ya kwanza wao wanaona anyway, ngoja tuondoke.
Ngoja tuangalie angalie.
Ya pili afu ikumbuke kwamba management huwa waga wana malengo yao. Kuna manager zaka haja kusaini bro, wewe si msanii. Yeye ana biashara yake ya nguo tandika. Anakuja okay, wewe msanii na kusaini, tunaenda huko kote huko, nimesaini msanii nini.
Yeah.
Kumbe lengo lake yeye naje auze nguo zake. Sio vizuri. Yeye akiona nguo hazihusiki. Huku BEX kanipushi, huku naona kazi za BEX zinaenda sana kuliko, wanaona BEX watafaidika sana kuliko sisi. Wanaanza mapicha. Ilikuwa mrekodi nyimbo labda kila baada ya miezi mitatu, wanakuja bwana nyimbo sasa tutarekodi baada ya miezi 6. Sasa mimi kama msanii naona inaniathiri sana mimi bwana, tuvunje mkataba. Kwa hiyo wanakuja kwa lengo wao ni kama wanajihami fulani.
Oh yeah.
Nataka tumalizane na hiko kipengele cha mkataba hapo.
Yeah, lakini yeah.
Wewe mikataba yako ni ya bei rahisi ama unakutana na mabosi bei rahisi? Kwa sababu tukisikia mambo ya mkataba huko, kwa mfano mbosi amesamehewa lakini alitakiwa atoe mabilioni ama mamilioni ya fedha.
Yeah.
Kina Harmonize wote walipoondoka toa milioni na nini.
Yeah. Chui.
Yaani wewe kirahisi rahisi tu vunja mkataba unaondoka.
Yaani kila saizi ndio unavunja mkataba unaondoka.
Na ndio maana nikasema kwamba mabosi wanapotaka kuvunja mkataba na msanii au msanii anapotaka kuvunja mkataba na mabosi, huwa wao wanafikiana mama.
Oh yeah.
Mimi nimekwambia Ganga na kazi zangu zote nilizokuwa nikiimba ndani ya management hazipo kwenye akaunti zangu. Na hata nikichukua video sasa ya Avocado nikawa kwangu, napiga copyright kama sijaimba mimi. Yeah, kwa hiyo inakuwa wao wanaona okay, umejitoa fresh. Tunachukua kazi zetu. Na mimi nasema okay, umetoa kazi zenu. Sawa. Kuliko kuendelea kuganda sehemu ambayo najua hata miaka 10 haitoleta manufaa kwangu.
Inakuwa sio issue, na chukueni, inakuwa hivyo.
Okay, nani amekushauri kubadilisha mtindo wa nywele huu?
Huu mtindo wangu wengi na kitambo. Na waga mimi nabadilika sana. Kuna sometimes nakuwa na bleach, sometimes nakuwa na dread, sometimes nakuwa na kipara mzee. Kama wewe vile. Kwa hiyo ni katika hali ya kubadilisha muonekano tu.
Ni muonekano tu. Lakini sasa hivi naambiwa mambo yako safi mzee wangu.
Hamna bro, ni tunapambana.
Mambo yako safi. Tangu mnyang'anye mchumba wake nani yule somebody nani jamaa wa Mwanza yule Black yule mshikaji yule Baraka the Prince.
Baraka the Prince.
Jamaa akachukua mke wa Baraka the Prince bana, kaeka yeye ndani bana.
Bwana.
Yes. Na yule si alizaa naye yule?
Wewe uliona wapi tena?
Yule si alizaa naye? Ngoja, alizaa naye.
Oya.
Wewe umechukua mke wa mtu ama hujachukua mke wa mtu?
Na umeanza mechi goli 1-0.
Unajua nikwambie kitu bro? Kitu pekee ambacho
Maana wewe ni paka na panya wewe Baraka na.
kinafanya tuendelee kufanya kazi nzuri ni kutengeneza confidence kama msanii. So ndio maana tuna mwanamke pesa sasa. Yeah.
Oh yeah.
Na ndio maana unamsifia
Mwanamke pesa, mwanamke yote yule.
kwa sababu yeye ana pesa.
Gangana. No.
Kwa hiyo unafugwa na yule ambaye alikuwa mchumba wa Baraka, si ndio?
Nani kakwambia Ganga na maneno yangu?
Sasa wewe mchumba wako, mpenzi wako sio alikuwa wa Baraka?
Ganga nasikia nikwambie kitu kimoja.
Umemnyang'anya, si ndio?
Sitaki kuzungumza.
Umemnyang'anya, si ndio?
Au Gangana aweke wazi yupo kwenye mahusiano kwa sasa hivi na nani ama
Hiyo swala silo, swala kwamba umemchukua mchumba wa mtu, si ndio?
Muulize, sikiza sasa, labda mpigie simu Baraka umuulize bana mchumba wako aliyekuwa mchumba wako sasa yuko wapi? Kama wamezaa watakuwa wanawasiliana kuhusu mtoto, sio? Kwa hiyo atakwambia bana mama mtoto wangu mimi uko sehemu fulani, mpigie simu Baraka au
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi upo naye ndio umemzalisha sasa hivi, si ndio?
mume.
Kwa sababu kule alikoswa koswa, si ndio?
Ganga.
Bex, si ndio?
So kila mwanamke ukimwona bana.
Na ndio meneja wako sasa hivi. Na yeye ndio meneja wako sasa hivi, si ndio?
Ganga.
Kwa sasa hivi ukiachana naye huyu unavunja mkataba.
Unavunja mkataba.
No, sikiza. Mimi si mahusiano yangu hayahusiani kabisa na kazi zangu. Yaani kwanza sijawahi kuwa na mwanamke afu ndo akawa bosi wangu kwenye kazi.
Oh yeah.
Hicho kitu mimi sijawahi kukifanya Gangana. Isipokuwa tu mwanamke anapokuja kwenye maisha yako anakuwa anakusupport unachokifanya. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na mwanamke kwamba sasa tunaingia mkataba tufanye kazi kwamba mahusiano yakisha kazi imeisha, hapana. Ingekuwa ndio hivyo basi sasa ingekwisha mikataba mingi sana.
Video ya mwanamke atakuwepo mke wako kwenye video? Una mpango huo ya mwanamke pesa, video ikitoka atakuwepo?
Video. Kwani video gani umemwona mke wangu?
Atakuwepo kama video vixen, kama hatakuwepo? Huyo utamweka, si ndio? Yaani ulimradi umuumize tu jamaa, si ndio?
Gangana, kwani kuna mwanamke gani mimi kwenye video yangu hivi?
Huyu ambaye katoka Mwanza mpaka Dar es Salaam.
Gangana.
Okay. Tuanze kwenye content.
Okay.
Ni ngumu kidogo kwa kutengeneza content za namna hii. Yaani uandishi huo wa kuweka kitu positive hivi, kuelimisha kama hivi.
Yep.
Ndio maana tumesema mwezi wa tatu ni wanawake na shughuli zao, ndo yes.
Yeah.
Na wewe umeamua kuwasifia hivi.
Yep.
Haukuogopa kwamba pengine haitakubalika na watu ambao wamezoea mziki wa burudani tu kufurahi na nini na nini, lakini wamekuja kuwaelimisha zaidi?
Yeah, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. So mimi nimefanya ngoma ya mwanamke pesa.
Oh yeah.
Wasiokubali amani sio wanawake na hawajazaliwa na mwanamke. Kama hujazaliwa na mwanamke huwezi kukubali ngoma yangu.
Yeah.
Na kama umezaliwa na mwanamke na umelelewa na mwanamke, mama yako ni mwanamke, na kama pia wewe ni mwanamke mwenyewe, lazima ngoma ikuguse kwa namna nyingine. Na imekuwa kwangu ni nzuri sana kwa sababu mashabiki wangu wa hiyo ngoma asilimia kubwa ni wanawake. Napata simu, DM, nini, hata yani inaondoka kiukweli. Ya, kwa wala sijaogopa, sikuhofia kwa sababu nimeimba ngoma kwa niaba ya wanawake, walezi, mama zetu, dada zetu, hivyo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Yeah.
Na wamekubali mziki eh?
Hivyo hivyo iliyowafikia wamekubali na inazidi. Ngoma si ndio bado mpya.
Inatoa funzo gani kwa wanawake ambao hawajishughulishi sana, labda wanategemea upande wa wanaume tu?
Afu siku hizi pia unajua jamii imebadilika sana. Ile mitikasi ya zamani kwamba mwanaume katafute mwanamke mama wa familia, siku hizi imekufa sana.
Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni vice versa.
Yaani imekuwa no.
Ni shangazi na wafuga tu, si ndio?
Kaka nisikilize kwanza.
Ndio, si ndio nataka kusema hivyo ama imekuwaje?
Nataka niseme kwamba siku hizi mwanaume anachakalika na mwanamke pia anachakalika.
Yeah.
Kwa hiyo wanakuja kukutana nyumbani, haki sawa, na wanakutana kulea familia hivyo.
Haki sawa.
Kwa hiyo kama kuna mdada ambaye unafikiria saizi kwamba yeye anabaki kutegemea mwanaume, nidhani katika wanawake 10 kabaki peke yake mmoja. Yeah.
Ulifikiria kuoa?
Kuoa.
Yeah.
Kwa nini kutokana na hiyo nyimbo?
Inaweza ikawa umeandika hiyo nyimbo lakini ukatamani kwamba umeandika huo wimbo ukatamani kwamba upate mwanamke mwenye sifa kama hizo.
Wimbo.
Nyimbo sijaimba kwa sababu ya kupata mwanamke mwenye sifa. Wimbo unaitwa Mwanamke Pesa. Mwanamke Pesa ni mwanamke yote ambaye anajishughulisha na ana pesa na asidharauliwe.
Yeah. Oh yeah.
Na topic ya Mwanamke Pesa ngoja niseme tu ili wake hizi swali kama hilo limekuwa wengi sana nimeambia kama hivyo Ganga anasema nimeambia sijui mwanamke na nini nini hivi.
Waweke wazi watu.
Ngoja niwaambie kweli. Mwanamke Pesa ni wimbo unamlenga mwanamke yote mpambanaji.
Oh yeah.
Na ukiangalia verse ya pili nimesema we kama unadhani dada yuko malayani, mwenzako yupo kazini, waiter ana watoto nyumbani. Nilikuwa namaanisha kwamba kuna wale dada zetu wanafanya kazi kwenye maklabu, mabaa, unaelewa vizuri?
Oh yeah.
Unafika pale mteja huko na wenge lako, unadhani ule dada yuko pale namna gani? Umeelewa vizuri?
Oh yeah.
Unamchukulia poa.
Unamchukulia poa mara nini nini, mishiko mishiko mingi. Na kuna wengine wadada wako vile wanajiheshimu na wanajua pa nikitoka kazi asubuhi enda kulea familia. Kwa hiyo usimchukulie poa mdada unayemkuta mazingira yote ya upambanaji.
Safi kabisa.
Hiyo ndio maana yangu.
Harakati za serikali na wadau katika kumnyanyua mwanamke unazionaje?
Of course zinaenda sawa, na ukiangalia pia rais wetu wa nchi ni mwanamke. Kwa hiyo kitu kiko wazi kabisa. Unaona viongozi wengi sasa hizi. Afu tunasema wanaoshikilia mihimili ile ya serikali wa ngazi ya juu, unaona kama wanawake na wanafanya kazi ya Rais Samia, Dr.
Ongezeka.
Tulia, unaona mama yetu Gwajima Dorothy nadhani, afu wengi tu Jokate Mwegelo.
Waketi.
Nikisema hapa tutakesha, ni wengi sana hivyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni kubwa sana ukilinganisha na miaka iliyopita.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa hii nenda rudi, tutafika kweli? Na lini unategemea kwamba sisi tu tumefika katika mafanikio on top Bex?
Mimi nadhani kwa kiserikali ama?
Au umeridhika wewe hapo? Nazungumzia safari yako ya muziki.
Okay. No, unajua sasa hivi sasa baada, unajua mwanzo nilikuwa najitafuta sana, nilikuwa naamini management ndio kila kitu kwenye muziki. Na hususan ukipata management ambayo
Ina hela.
inafanya kazi ikiwa ina malengo na msanii.
Oh yeah.
Unaelewa vizuri? Lakini bahati mbaya sana tunapata management ambazo zina malengo yao wenyewe. Umeona? Kwa hiyo kiukweli kabisa Ganga, ndio maana nimekuambia kwamba nimekuwa nikiachia project moja kwa muda mrefu sana kwa sababu zimekuwa zikichangia kunifurisha. Kama nikipata management ambayo ina malengo na Bex, tutafanya kazi, na mimi najuhudi sana katika kazi zangu bro. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili kazi zangu ziende sometimes, unaelewa? Najituma sana. Lakini kwa sasa hivi nilipofikia naona yani ili management ije ini sign tena, tuzungumze mazungumzo ya kiutu uzima sana. Vinginevyo ndajiendesha mwenyewe mpaka nitafika. Na nitafika kwa sababu project yangu ya pili toka Mungu Baba na hii zinaenda poa, na ukiangalia namba zake ni nyingi kuliko hata nilivyokuwa na management. Yeah, ndio hivyo.
Nini kinakukwamisha zaidi?
Mimi nadhani kilichokuwa kinanikwamisha zaidi ni ile kufanya kazi, unaachia leo ngoma, unakaa mwaka mzima, unaachia tena, inakuwa kila siku kama Bex unaanza mwanzo. Na kila siku kama msanii ni mpya. Lakini mimi sio mpya, unajua.
Kwani kiwango ni kwa muda gani unataka kuachia kazi baada ya muda gani?
Unajua siku hizi muziki umebadilika kakaangu Ganga.
Kwa hiyo unaua muziki wako mwenyewe. Wadau wengine wakisema hivyo, kuachia kazi mara kwa mara ni kuua kazi ambayo imepita, baada ya miezi miwili unaachia muziki mwingine, baada ya mwezi tena unaachia muziki mwingine. Kuna wengine walikuwa wanafanya karibu kila wiki wanaachia. Ni kama kuua ngoma nyingine.
Lakini hapana, ni hivi muziki wa sasa hivi ulivyo. Yaani unaweza usiachie kila wiki, lakini sio kuachia kila mwaka. Yaani sio mwaka mmoja tena mwaka mzima mwingine ndio uachie ngoma nyingine. At least umeachia mwezi huu March, unakaa labda mpaka Mei, unaachia kidogo mpaka Juni unaachia, September, yani miezi miwili miwili at least pale project unapozipa time zinakwenda. Kwa sababu pia project ukiachia leo March, ukaja ukaachia December, ndugu yangu hapa ushajipoteza tayari.
Hujawahi kufikiria kwamba kirusi cha mziki wako ni wewe mwenyewe? Kwa sababu Kama unavunja mkataba na watu wanaondoka na haki zote miliki za wimbo, maana yake kwamba tayari umejaribia wewe mwenyewe. Kama ukiweza kukaa kwa muda mrefu kwenye mkataba, maana yake utakuwa na uwezo wa kumiliki vile vitu vyako vingi na management ikakupangilia mpangilio mzuri kuna kutoaji wa wimbo.
Yeah. Hapana bro, management ziko tofauti sana kakaangu.
Oh yeah.
Yaani natamani wanamuziki wangekuwa wanachukua hii. Achana mimi, jana ninapokupigia ninavyoongea na wewe jana kuna msanii mwingine mkubwa tu. Amefanya kazi kubwa tu na mnamjua. Sitaki kumtaja hewani. Kanipigia simu, analalamika, ananiambia mwanangu imetokea situation kama ya kwako. Management wameachana na mimi, wamechukua kila kitu. Na sababu sasa bora mimi mwanaume, sababu ya kuachana na management unajua ni nini?
Oh yeah.
Yaani tulitokea tu meneja akawekeza nini, wamefika wamepiga kazi, msanii kaenda, meneja akaona isiwe tabu, akataka kupindua matokeo kwa msanii wake, msanii kakaza. Sio umenielewa Gangana? Msanii kukaza kwamba jeuri mimi na brand na kutengeneza, afu mimi nataka namna gani unazingua fresh.
Unataka mazingira?
Fresh haina noma. Sasa sababu kama hiyo ndugu yangu utasema sababu ni msanii mwenyewe. Msanii unapokuwa na msimamo ndipo unamuonekana wewe mieyusho.
Oh yeah.
Yeah, msanii unapokuwa na msimamo ndio unapoonekana mieyusho. Lakini tunaanza kujitambua kwamba yani kuna tayari siku hizi muziki umebadilika sana. Zamani ilikuwa ukitoa ngoma, yani kama isipopelekwa media unapata stress yani. Lakini siku hizo kuna wasanii ambao sasa hizo wanatoa ngoma zina hiti na hata media wapeleki na nini na nini. Vitu kama hivyo. Kwa management inapokuja kinyume na malengo yako kama msanii, inapochukua haki zako, ni wao wameamua kuchukua hivyo wakiamini kwamba wamewekeza pesa zao bila kujua na wewe ulitumia muda wako kwenye kuandika mashairi, kuimba na nini. Lakini sasa utafanyaje bro? Maisha ndio haya, kugombana na mtu kisa muziki na mimi msanii kwa so, yani so issue.
Oh yeah.
Ukiona msanii anagombana na management, bwana ngoma zangu amebeba nini na nini na nini, wewe ni mwanamuziki ambaye maybe alikuwa anaandikiwa kwenye alikuwa anaandikiwa nyimbo au vipi, alikuwa jamii, lakini mimi huwa naacha tu. Sometimes inaniumiza kwa sababu naona kazi zangu pendwa, kazi zangu zilizokuwa zikifanya vizuri zinaongezeka namba kwenye digital za wengine, inaniumiza. Lakini kibinadamu unaona anyway basi tuache. Na wewe unakumbuka kwamba walitoaga pesa zao hivyo, unabidi tu muache, yani uache, kwa sababu pia pamoja na hayo kuna sehemu pia wanakuwa wamekusogeza pia.
Serikali imeonyesha nia ya wazi kabisa kuonyesha kwamba mziki wa kutambua mziki wa Singeli na hata iwe kitambulisho chetu hivi. Utaenda huko kwenye fursa hizo?
Kwamba niimbe singeli au? Okay, singeli ni mziki. Na ni mziki kama miziki mingine tunavyoona R&B, tunavyoona like zuku, rumba, hip hop na nini. Kwa hiyo bahati nzuri sana singeli ni original, ni sound ambayo imetokea hapa Tanzania. Kwa hiyo napokuwa nataka kufanya hiyo sound nitaifanya, lakini ukisema nitaenda huko maana yake nitaacha hizi R&B, nitaacha nini? Hapana, mimi ni mtu ambaye naweza nikafanya muziki aina yote. Ukiangalia hata lista nyimbo zangu kuna R&B, kuna pop, kuna zuku. Na nikifanya vyote nafanya vizuri. Nimeimba nyimbo na nakaa zuku nzuri tu ya kiutu uzima.
Oh yeah.
Nimeimba avocado afropop kali kabisa. Nimeimba juu zuku. Nimekuja kupiga hizi piano zangu mbili, Mungu Baba na Mwanamke Pesa, zina sound poa tu yani. Kwa hiyo naweza siku Ganga nimekuletea ngoma ya singeli hata usishangae, kwa sababu mimi naamini muziki wote naimba. Na tusibeze kabisa ule muziki kabisa, kwa sababu ndio cha kwetu. Na bahati nzuri kimetukuta tayari tushafanya muziki mingine sana. Endapo singeli ingeanza miaka ya 80 huko 70, basi ukuta wasanii wote ni masingeli. Yeah, kabisa.
Unaitwa Juu, si ndio?
Yeah.
Yes, hii nayo ilikuwa kwenye management nyingine.
Of course.
Ama hii ni management wamekuachia?
Yeah, hiyo ameniachia.
Wamekuachia.
Yeah.
Ndio maana kwenye YouTube ipo Bex Music.
Hivyo kwenye Bex Music, yeah.
Aha, zile nyingine zipo kwenye YouTube za nini? Za nani?
Wale kina Sishirima Entertainment. Wale wa Marekani unakumbuka?
Si Shirima.
Yeah.
Si Shirima Entertainment.
Yeah.
Okay, hawajarudi Bongo bado, tuwakamate tuwaulize kwa nini wameachana na wewe. Maana wewe hapo unajitetea tu wewe, wao kule wamesemaje?
Wanakuja Bongo. No, sasa umeona Ganga na mimi nilivyo. Bongo wanakuja na sio kwamba tuna beef, ndio maana nimekuambia wanakuja Bongo na tunaongea vizuri, ila kwa sababu tuliacha kufanya kazi hakuna sababu ya kuendelea kulaumiana.
Oh yeah.
Kwa sababu nilishajua kwamba nimeacha kazi kwa sababu gani na hao walinielewa.
Yeah.
Yaani Ganga, kuna vitu fulani mimi nikitaka kuvizungumza inakuwa tabu sana. Na sababu nyingine ambayo ilifanya paka kina Sishirima nikaachana nao na management, 2022 mimi mwezi wa pili mazangu mzazi alifariki. Unakumbuka? Alifariki mamangu mzazi.
Oh yeah.
Na kipindi hicho ilikuwa tuachie project moja ndio tufanane, tulikuwa tunafanya kwa Liza pale. Kwa hiyo nimefika Dar es Salaam kutoka kuzika, hata wiki mbili bado wakawa wanataka mimi nishute video. Na mimi kikweli msiba wa mama uliniletea wenge pia.
Umeelewa vizuri? Hicho kitu nimekueleza hapa sasa hivi kwa sababu pia yani nataka nikupe ile ujue kwamba yani kama wewe sasa umefiwa na mama yako mzazi, umefika kwenye management kwa sababu wana mpango na kazi zao, ushuti video, uanze promotion, na hakuna mtu anajua ya maumivu kama yani kama hujawahi kufiwa na mzazi huwezi kujua.
Yeah, of course, yeah.
Mimi nilikaa mwaka mzima nakwambia na wenge. Kwa hiyo nayo ilikuwa sababu ya kuona kwamba labda Bex hayuko tayari kufanya kazi na nini. Yaani wanasahau hicho kitu pia. Unaelewa vizuri? Kwa mimi nikaona hii sio tabu. Hiyo pia ilikuwa sababu nyingine ya mimi kusema bwana.
Kati ya sababu mbalimbali.
Bwana hii nao vyote nimevumilia, hii imekuwa too much.
Sawa. Baada ya mwanamke pesa nini kinafuata?
Baada ya mwanamke pesa, tuna project ambazo tunatekea kuachia. Nimesha rekodi ngoma kadhaa, lakini mpaka sasa hivi hatuja suggest ni ipi tutaachia, lakini tutakayoachia.
Sawa sawa. Umekuja na mwanao fulani hivi hapa eh?
Amekuja mwanangu ata Coffee Mo, ni DJ wangu.
Kofsa aje basi hata auze sura kidogo hapa. Ni DJ vile vile.
Ni DJ kabisa.
Cosmo njoo fast hapa mwanangu, ama hataki mauzo.
Anaitwa Coffee Mo.
Hajasalimiwa Tanzania kidogo eh.
Kwa hiyo ukienda kwenye show yeye ndo unakuwa naye.
Yaani ndo nimeanza, tuseme ndo tupo kwenye makubaliano ya hivi. Sitaki tena kufanya kazi na mtu kishikaji.
Hapo kidogo tu hapo Cosmo mzee wangu. Hapo hapo tu kidogo hapo hapo. Ni aje mwanangu?
Bwana kama kawa bro.
Kama kaa uko vizuri?
Niko fresh kabisa ndugu yangu.
Bex unaweza kufanya naye kazi?
Yaani sio ninaweza, ndio tunafanya kazi mpaka sasa hivi.
Mtu mwenyewe kuterminate mikataba hivi.
Mdote kinawaka.
Ganga na usiniharibie kwa
Wewe unapiga wapi DJ Cosmo?
Mimi kwa sasa hivi ni events DJ.
Inama kidogo chini hapo eh.
Kwa sasa hivi ni events DJ wa hizi maharusi, weddings na kadhalika.
Maharusi na nini?
Ila pia ni DJ wa msanii wangu Bex.
Kwa hiyo ukipata dili la kwenye harusi wewe unamuita Bex. Kwa mfano ikitokea.
Yeah, waga naenda naye na perform.
Na wateja pale ukiambia bwana mimi pia nina huduma ya kutoa msanii na nini na nini, si ndio?
Ngoja niweke wazi.
Unapatikana vipi kwanza Cosmo ili tumaliza naye?
Kwa mitandao ya kijamii, kwenye Instagram napatikana DJ Cofmo TZ.
DJ Cosmo.
Cofmo, COFMO.
Cofmo.
Yeah man.
Okay.
Yeah, TikTok ni hivyo hivyo Cofmo. Facebook ni hivyo hivyo Cofmo.
Lakini fursa za kwenye harusi mnapiga chambi chambi kidogo fedha eh? Natamani watu waoane daily eh?
Amini.
Sawa. Haina noma mwanangu. Mungu akubariki sana.
Bwana pamoja sana kaka.
Pamoja.
Fresh.
Unasemaje Bexy? Unataka kuua nini?
Naweza nikasema kwamba cha mwisho endelee kusupport muziki wangu.
Yes.
Oh yeah.
Na Kofi umemsikia akasema yeye ni event DJs, lakini haimaanishi kwamba kila harusi anapopata dili na kuwa anaenda naye.
Anakupa of course. Kwa sababu pia si gharama, wenye harusi pengine hawana uwezo wa kumchukua na msanii.
Kumchukua DJ na msanii wake.
Yes, haiwezekani, gharama ni kubwa.
Yeah, lakini mimi niko sawa akafanye hizo event kwa sababu nimemkuta akiwa huko. Yeah, pia na maklabu pia anaenda anapiga.
Ah, okay. Okay.
Lakini kwenye kazi zangu sasa hivi nikipata mchongo wowote namtumia kama official DJ.
Unamtumia yeye.
Gangana. Hivi kuna kitu ambacho kama umekiobserve hivi, yani kwamba jamaa ni kama Baba Levo mtupu.
Amefanana na Baba Levo kidogo, pua lile. Alafu ndio sababu ya kushika shika pua kila saa, ama umeshaanza kuvuta unga siku hizi? Mbona ukiongea unapiga piga hivi pua kwenye pua?
Ni kama Baba Levo mtupu.
Pua imekuwa kubwa sana ama kuna tatizo gani?
So mara ya kwanza bro kuniambia nafanana na Baba Levo, lakini mimi sijai kuona. Hebu labda Baba Levo na mje muulize kama nafanana na mimi.
Baba Levo hajawahi kuongea hilo swala? Haujawahi kukutana naye? Au mtaani hamna mtu ambaye hajawahi kufananisha?
Ndio nimesema sio mara ya kwanza, na pia tunakutana na Baba Levo.
Oh yeah.
Lakini ile issue ya kusema bwana bro tumefanya, hebu yeye haoni yani, sio kwa nini watu wanaona, mimi sijui, mbona sioni pia.
Mitandao yako kijamii unapatikana vipi Bex?
Real Bex Music, Real Bex Music, BEXY Music.
Tumalize. Real Bex Music.
Yeah, alafu uende YouTube Bex Music, BEXY Music.
Kwa nini hapo isiwe Real Bex Music?
Yeah, kwa sababu Real Bex Music nimetumia kwenye Instagram kwa sababu Instagram yangu ya mwanzo waliondoka nayo mameneja akamwambia.
Mzee wangu pole sana.
Kwa hiyo kwa nikisema hiyo ndio hivyo.
Sije tukaondoka na wewe hapa, inatosha.
Oh yeah.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.